Katika Kristu mpendwa sana Baba Paroko, wapendwa mapadri, wapendwa masista, wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, kalumna na kanyanyazi. Mungu ni mwema kila wakati. Wazo letu na masomo matatu leo, lakini leo nitafundisha moja kwanza, alafu nitapumzika, nitafundisha lingine na lingine nikipata muda baadaye, masomo matatu. Lakini somo letu la kwanza, kusamehe ni kutakasa kumbukumbu. Kusamehe ni kutakasa kumbukumbu. Na somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 18 mstari wa 21 hadi wa 22. Kisha Petro akamwambia Yesu, akamuuliza, je, ndugu yangu akinikosea nimsamehe mara ngapi? Mara saba. Yesu akamjibu, sisemi mara saba tu, bali 70 mara saba. Neno la Bwana. Wapendwa, kuna jambo ambalo ni la kimungu, nalo ni kusamehe. Asiyesamehe anatenda uhalifu. Mtume Petro alimuuliza Bwana wetu Yesu Kristo, je, ndugu yangu akinikosa nimsamehe mara ngapi? Mara saba. Alifikiria mara saba kwa sababu zamani walifikiri mtakatifu mcha Mungu anaweza akatenda dhambi mara saba. Ndio maana akaulizia mara saba. Lakini Yesu akasema si mara saba tu, bali 70 mara saba. Kuna mtoto alimtembelea mjomba wake, wakampikia inzi. Akakasirika, akasema nikirudi nyumbani nitawashtaki kwamba mmenipikia inzi. Wakasema tufanyeje ili asahau? Wakampikia wali. Baadaye wakamuuliza, ukienda nyumbani utasemaje? Akasema nitasema kwamba mlinipikia inzi, baadaye mkanipikia wali. Sema kumbe hajasahau. Wakasema tumlie viatu. Wakamlia viatu. Viatu vizuri sana, akavaa, akapendeza. Wakamuuliza, sasa ukirudi nyumbani utawaambiaje? Sema nitaelezea mlivyonipokea. Kwanza mlipikia inzi, baadaye mkanipikia wali, mkanipatia viatu. Kumbe hajasahau. Tumulie shati na suruali. Wakanunua shati na suruali, akapendeza na viatu vyake. Sema mambo safi. Sasa ukienda nyumbani utaelezeaje hii mambo yote niliyokufanyia? Sema nitawaambia kwamba mlinipikia inzi, mkanipatia wali, mkanunulia viatu, baadaye shati na suruali. Kumbe alikuwa hajasahau. Kuna watu waga wanaandika katika nyumba zao, wanaweka maneno ya hekima, mengine ya hekima ya busara, lakini mengine ni ya kumbukumbu za mabaya waliotendewa. Utakuta maneno ya kiaya, omwangota chonkoijuke wankozi kwangu uingie, lakini ukumbuke ulilonitendea. Hapo hajasahau. Sasa kusamehe ni kutakasa kumbukumbu. Pointi ya kwanza, msamaha ni sharti. Sala ya Baba Yetu ina maombi saba. Naomba tusali pamoja. Baba yetu uliye mbinguni.
Duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Sala ya Baba Yetu ina maombi saba. Ufalme wako ufike, hakuna sharti. Utakalo lifanyike, hakuna sharti. Utupe leo chakula cha, hakuna sharti. Utuopoe maovuni, hakuna. Lakini utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee waliotukosea. Kwa hiyo sharti la kusamehewa ni kusamehe.
Mwambie jirani yako, sharti la kusamehewa ni kusamehe. Kuna padri alienda kumpatanisha kwa patanisha ndugu walikuwa wanagombana, walikuwa watembeleani, lakini mmoja alikuwa ni mgonjwa, alihitaji mpako wa wagonjwa, lakini kabla ya kumpaka akawapatanisha, na baadaye akampaka mpako wa wagonjwa, akajiandaa kuondoka. Yule ndugu aliyekuwa amelala, aliyepakwa mpako wa wagonjwa, aliinua kichwa kumwaga padri, akasema nakushukuru sana, lakini haya yote uliyoyafanya, niendapo nitakufa, nisipokufa usikanya ndugu yangu asikanyage hapa. Kumbe alikuwa hajasamehe. Alikuwa hajasamehe. Sharti la kusamehewa ni kusamehe. Unajua, katika barua za Paulo tunasoma kwamba usikae na hasira kutwa nzima, usimpe shetani nafasi. Wengine hawasamehi kwa sababu ya hasira. Biblia inasema usikae na hasira kutwa nzima, usimpe shetani nafasi. Sasa kutwa nzima na kutwa nzima, yani umeenda mbali, lakini kuna wanaokaa na hasira mwaka, hasira miaka miwili, hasira miaka mitatu. Hiyo ni mbaya sana. Si kwamba wanampatia tu shetani nafasi, bali wanamwandalia na godoro nyumbani akae, yani awe na makazi. Biblia inasema usikae na hasira kutwa nzima, usimpe shetani nafasi. Shetani ukimfungulia tu anaingia. Pointi yetu ya pili, msamaha ni duara. Msamaha ni duara. Bwana wetu Yesu Kristo alisema samehe sio mara saba tu, yaani ad infinitum. Sasa ni kosa msamaha, kosa msamaha, tengeneza duara, kosa msamaha. Unajua katika maisha usimfanyie mtu ubaya kwa sababu mtakutana mbele. Mwambie jirani yako tunakutana mbele. Haya maisha tunakutana mbele. Maisha ni barabara ndefu, tunakutana mbele. Kwa hiyo mtu usimfanyie ubaya. Bwana wetu Yesu Kristo alipotundikwa msalabani, mkono wa kushoto alikuwepo mwizi anaitwa Gestas. Naomba turudie Gestas. Na mkono wa kulia alikuwepo mwizi anaitwa Dismas. Naomba turudie Dismas. Bahati mbaya ya majina yakutwa katika Biblia, yanakutwa katika vitabu mbalimbali vya mapokeo. Lakini Yesu alipokuwa bado mdogo, Yosefu baba mlishi aliwatorosha ili wamkwepe Herode. Herode alikuwa ni mbaya sana. Herode aliua mama mkwe, Herode aliua watoto wake. Walikuwa wanasema afadhali uwe nguruwe wa Herode kuliko kuwa mtoto wa Herode, labda unaweza ukakimbilia msituni. Sasa katika kwenda huko kakutana na genge la majambazi. Kapteni wa majambazi alikuwa na katoto anakafundisha kuiba. Sasa walipokutana na Yesu, yule kapteni akawa anaangalia kwenye mizigo ya Yesu, yani ya Yosefu na Bikira Maria. Kale katoto ka jambazi kakawa kanacheza na mtoto Yesu. Baadaye kakamwambia huyo baba yake, akasema wasamee, unaomba uwasamee, nimempenda huyo mtoto, usiwaibie. Basi baba yake akawaachia. Kakamwambia mtoto Yesu, akasema na mimi unikumbuke. Miaka ikapita, Yesu akarudi, wakarudi huko walitoka walipokuwa wamekimbia Misri. Sasa wakaja kukutana msalabani. Aliposema unikumbuke katika ufalme wako, Yesu akabaki, kumbe ndo huyo. Ndo kale kalikuwa katoto kale kasema na mimi unikumbuke. Wakaja kukutana msalabani Dismas. Akasema leo hii tutakuwa pamoja paradiso.
Maisha ni barabara ndefu, tunakutana mbele. Mwambie jirani yako, maisha ni barabara ndefu, tunakutana mbele.
Tunakutana mbele.
Naomba msukume sukume kidogo, namwambia maisha ni barabara ndefu, tunakutana mbele. Kwa hiyo kama Mtakatifu Augustino anasema, kama unateseka kwa sababu ya kutotendewa haki na mtu mbaya, msamehe ili pasiwepo watu wabaya wawili, alisema Mtakatifu Augustino wa Hippo. Kwa hiyo hakuna kikomo cha idadi, hakuna kikomo cha idadi. Kuna baba mmoja aliniambia akasema, Father, huwa sisamei. Nikasema kumbe huwa ukosei. Hakuna kikomo cha muhusika, samehe hata adui. Unajua, unapomsamehe adui, umsaidie adui, ni wewe unajisaidia. Kwa maana usipomsamehe adui, utawaza namna ya kulipa kisasi, atachukua usingizi wako, mali yako. Kwa hiyo unapomsamehe ni wewe unajirekebisha, unamfungua mfungwa na utagundua mfungwa ni wewe. Hakuna kikomo cha vitu, samehe hata vitu. Mara ngapi tunatukana barabara? Mara ngapi tunatukana magari? Mimi gari langu limekwama, sijalitukana, lakini kuna watu wengine so gari unanichelewesha, ili watu wameshafika huko tayari kulisikiliza. Socrates alisema aliachana na hasira alipoona mtu mmoja anafungua mlango inashindikana, akaugonga mpaka vidole vikachubuka. Mwanamke wa maneno mengi, kila mara anamtukana. Siku moja amemtukana kwanza, amesema maneno mengi. Socrates akaamua kutoka kwenda nje, baadaye akamwagia maji. Socrates akasema, hii sio, sishangai, baada ya ngurumo mvua zinanyesha. Samehe vitu, samehe. Pointi nyingine, msamaha ni dawa. Mwambie jirani yako msamaha ni dawa. Kutosamehe ni kama kunywa dawa ya kuua panya, ukifikiria ni panya atakayekufa. Kuna mwalimu aliwaambia wanafunzi walete nyanya, na akasema kila mtu alete nyanya idadi ya watu anaowachukia. Kama unachukia mtu mmoja, leta nyanya moja. Ukichukia watano, leta nyanya tano. Basi wakaleta. Kuna mmoja alimshangaza mwalimu, alileta debe. Yeye alikuwa na watu wengi aliyokuwa anawachukia. Sasa walipozileta wakasema, mwalimu, tufanye nini? Nyanya tumeleta. Mwingine ana mbili, mwingine ana tatu. Kila mtu alikuwa anamtazama mwenye debe, anasema Mungu wangu huyu jamaa. Lakini mwalimu akawaambia rudi na nyanya nyumbani. Wakarudi nazo. Kesho yake wakaleta. Wakasema, mwalimu, tufanye nini na nyanya? Mwalimu akasema mrudi nazo nyumbani. Ilipofika siku ya tatu, wakasema mwalimu, nyanya zimeoza, zinanuka, ingine tumeweka kwenye mifuko, madaftari yanapata shida. Akasema rudi nazo. Wakarudi nazo siku ya nne. Walipozileta sema mwalimu, sasa hapana, imeshindikana. Huyu wa debe akasema, mwalimu unisamee, mzigo ni mzito. Mwalimu akasema nataka kuwafundisha ni hiki: unapomchukia mtu ukambeba, ni wewe unaumia. Hizi nyanya zinawaumiza, nyingine zimeshaoza, kumbe anayeumia ni wewe. Unajua, unapombeba mtu yeye haumii, ni wewe unayeumia. Zamani sana palikuwepo na Shirika la maburuda, samani maburuda, mtanisamehe kama mpo. Walikuwa zamani sana, karne ya 16. Walikuwa wamefundishwa kwamba kwa vile ni wanaume, usimtazame mwanamke mara mbili. Ukimtazama mara moja, toa rozari, anza kusali. Sasa wakakutana na buruda mmoja amekwama, ni mto na nini, msichana mmoja amekwama, kuna maji. Basi buruda mmoja akajaribu kutembea tembea, akaona anaweza akapita akavuka. Akamwambia msichana, akainama kidogo, akasema weka mguu hapa, weka mguu hapa, akambeba msichana mabegani. Buruda mmoja alikuwa anatingisha kichwa, anasonya, sema sijawahi kuona, umenikwaza. Basi akambeba dakika tatu, baadaye yule msichana akaendelea na safari, wakaenda nyumbani. Yule njiani anasema, buruda umenikwaza, hapa ilibidi usali rozari. Sasa wakati wanakula, anapitisha mguu chini huku chini ya meza, anamgusa, anasema ulimbeba. Wakiwa wanasali kanisani, anamgusa kwa nyuma, bro, bro, ulimbeba. Wakiwa wanalima shambani, sasa brother, haya mabega alishawahi kubeba haya. Ilipofika miezi 6, yule brother akamwambia akisema, samahani bwana, mimi nilimbeba dakika 3, we mbona umembeba miezi 6 moyoni? Kuna watu wamebeba watu wengine miaka na miaka. Ugomvi ni wa miaka. Ugomvi wengine ulitokea wakiwa shuleni, lakini wameubeba. Ugomvi mwingine hata hujui ulikuwaje, ni babu alikwambia kwa fulani huwa hatuingii, bado umeubeba. Kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa kufanya matendo ya huruma, na mojawapo tendo la huruma la kiroho ni kusamehe waliotukosea. Msamaha ni dawa. Tunaposababishwa jeraha la majonzi, hatuponi mpaka tusamehe. Ukisoma kitabu cha Zekaria anasema atakayewauliza vidonda ulivyonavyo umevipata wapi, utasema vidonda nilivyonavyo nimevipata katika nyumba za rafiki yangu. Unaweza kuwa nyumba za rafiki yako, lakini una vidonda vya moyoni. Unaweza ukawa kwa mume wako una vidonda vya moyoni, uko kwa mke wako una vidonda vya moyoni, uko kwenye jumuiya una vidonda vya vidonda hivi umevipata wapi? Umevipata galalangaya bagabonesho. Nyumba zinaungua usiku, mchana ni nyumba nzuri sana. Galalangaya bagabonesho. Niliwahi kumtembelea familia moja, wakasema, Father, karibu sana, hatuna shida, Mungu ametubariki, watoto wanasoma English medium. Father, unakunywa nini? Tuna Tusker, tuna Pilsner, tuna Serengeti, tuna divai ya kanisani, tuna whisky. Unakunywa nini Father? Akasema nakunywa chai. Wakaenda kuleta vyombo, nikasikia mwanaume anamwambia mwanamke, ngoja Father kidogo ndio picha huko. Ah, Father, tupo tunaendelea vizuri, sisi hatuna shida. Nyumba zinaungua usiku, mchana ni nyumba nzuri sana. Enkokoroma ekakokoroma etakarako karungi endije timba lyotaraire. Unaweza ukaona watu wamekuja kusali kanisani ukasema, Mungu wangu, Mungu wangu, ningekuwa kama huyu. Angalia, angalia, angalia wanavyopendana. Kitanda usichokilalia hujui kunguni mwake.
Kwa hiyo usiposamehe unakuwa mfungwa. Nelson Mandela alipotoka gerezani alipiga hatua moja, akatazama nyuma, akasema, walionifunga miaka 27 nisipowasamehe, ingawa nitakuwa nje ya gereza, nitakuwa kwenye gereza la chuki. Akasema nimewasamehe, akaendelea na safari Nelson Mandela. Kwa hiyo usiposamehe, ingawa uko nje ya gereza, unakuwa kwenye gereza la chuki. Kusamehe ni kumfungua mfungwa. Unaposamehe unakuwa shujaa. Kusamehe si udhaifu, ni ushujaa. Shujaa wa kwanza wa msamaha ambaye tunamzungumzia ni Bwana wetu Yesu Kristo. Pale msalabani alisema, Baba uwasamehe. Na si wasamehe tu, akatafuta sababu akawatetea, hawajui wanalolifanya, hawajui wanalolitenda. Baba uwasamehe. Shujaa wa msamaha. Shujaa mwingine wa msamaha ni Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili.
Nawashukuru kwa kunitembelea kama wadau wa Breez Online TV. Niwapongeze kwa kuanzisha chombo hiki ambacho kwa maoni yangu kinalo jukumu kubwa la kuinjilisha na pia la kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya msingi. Kujihusisha na mambo haya ni kuijali jamii na kuiwezesha kushughulikia yale yanayopaswa kufanyiwa kazi. Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.